Nchi yetu imebarikiwa sana na Mwenyezi Mungu. Imewekwa mahali karibia sehemu zote za nchi yetu tunapakana na nchi zingine. Tanzania yote, nenda kila kona tunapakana. Tuna Kenya, tuna Uganda, tuna Burundi, tuna Rwanda, tuna Kongo, tuna Malawi, tuna Zambia. Karibia kote wametuzunguka. Changamoto kubwa tulionayo, wananchi wetu wengi wa mipakani, badala ya mipaka kugeuka kuwa fursa ya maendeleo, mipaka mingi imegeuka kuwa bugdha kwa wananchi wetu. Watu wanahojiwa sana, watu wanaulizwa mambo mengi sana kila wakati, mara uraia, mara bugdha, bidhaa, mara wakati mwingine nasikia watu wasiuze bidhaa zao kule. Sasa nataka nisimame hapa nishauri serikali yangu. Ni vizuri mipaka yetu ikageuka kuwa baraka kwa watu wanaoishi mipakani, badala ya mipaka hiyo kugeuka kuwa tatizo. Ni vizuri watu wanaoishi kwenye mipaka ya nchi yetu kuishi kwao huko kukageuka kuwa fursa badala ya kugeuka kuwa tatizo. Maana ukisikia katika bodaboda nyingi zinazokamatwa, nyingi zinakamatiwa mipakani. Kweli si kweli? Matatizo mengi sana. Sasa serikali ya CCM, na mimi nimekuja ili nilinunua hili tatizo. Mimi na mbunge wenu Chiza, tuende tuibane serikali irekebishe mambo, mipaka yetu iwe ni fursa, watu watamani kwenda kuishi mipakani ili wafanye biashara zaidi, ili wapate fursa ya kufanya maendeleo kwenye mipaka. Na hilo mkitupa Chiza tutashikamana na yeye tuhakikishe nyinyi ambao mna fursa ya kufanya biashara na nchi za jirani, fursa iwe iwepo.